Rudi kwa huyo mzee, rudi kwa huyo mzee.
Cheki kamu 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 cheki baby. Acha hizo.
Umbwa hii, rudi kwa huyo mzee.
Cheki acha hizo ba.
Hakuna, enda uka.
Gũkũ kũmĩte. Tiga tuone, tiga tuone, tiga tuone. No gũkũ ũrona atĩa? Wale wanakaa hapo, si ndio?
Eh,
Tũmagĩre. Mũrĩega?
eh.
Kwaje?
Fiti sana.
Mimi naitwa King Blaze.
Mm.
Naona ni kama huyu ni mpendo wako ama?
Eh, huyu ni mpoa wangu.
Ehe.
Eh.
Naona mlikuwa shughuli lakini nikasema nimsimamishe.
Eh.
Najua huku mimi ni mgeni.
Mm.
Sijajua huku vizuri.
Eh.
Lakini sijui kama mmewahi sikia kitu inaitwa loyalty test. Tunaangalia kama wewe ni faithful kwa bibi yako, huyu ni faithful kwako. So tunachukuanga ile kitu, tunachukua simu yako. Haya, tunaangalia kama wewe uko na mpenzi mwingine, naye kama huyu ako na mpenzi mwingine. Naomba kama mtaitikia.
Ndio hii yangu hakuna kitu naficha. Peana simu.
Haya titenje.
Ehe.
Peana simu.
Ay, sasa buda unataka itenje ya nini?
Okay, unajua naangalia kama wewe uko na mtu mwingine wa kando.
Peana simu kama uko sure uchi.
Ah, sasa unajua baby.
Basi ulete.
Buda.
Peana simu, peana simu, toa.
Sinaona bibi yako ashanipea.
Buda sasa hizi ni gani bana?
Toa, toa, toa.
Eh? Sasa mnataka aje? Tunaweza angalilia hapa. Eh?
Ah ah, tuingie huku kwetu.
Eh. Oh, mnaishi hapa?
Ah, sisi tunaishi huku ghetto life.
Tunaishi hapa.
Ehe.
Mm.
Kuja.
Asituangalilie tu hapa.
Nataka ingia hapa.
Eh.
Kuja. Ingia hapa.
Sawa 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 sawa.
Umekubali.
Eh, wamekubali. Eh. Tuangalilie, tunaweza tu angalilia hapa.
Angalia, hakuna kitu mimi nakuficha.
Angalia.
Ehe.
Angalia kama ako sure.
Ehe.
Eh, angalia, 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 mimi ni sure bet.
So okay, hii simu.
Angalia, weka.
Wewe uji, nani kwa nini baba ulikuwa unakataa?
Ulikuwa unakataa na simu kwa nini?
Sasa unajua ni venye kila mtu si malaika.
Acha kusema, tuangalie.
Eh. Ehe. Tuangalie. So si simu ni yako.
Hii ni yangu.
Simu ya bibi yako. Shika simu ya hiyo. Unashikaga simu yake?
Haitikiangi niguze simu yako. Hata mmefanya vizuri kukuja.
Mhm. Haitikiangi. Hebu bro.
Haitikiangi niguze hii simu. Ndio maana nakaanga nayo hivyo.
Ehe. So haitikiangi. Sawa sawa. So tutaingia tu hapa. Na acha nisimame katikati yenu. Radhi sitachukua bibi yako. Tusimame hapa hivi. Tusimame hapa hivi. Hapa hivi. Kujeni hapa hivi. So nitaangalia simu yako na niangalie. Juu wewe umenipatia ya kwanza, tuanzie na yako. So unaitwa aje?
Hii inaitwa Mama Mwangi.
Naitwa Mama Mwangi. Huyu ni bwana yako. Umekaa kwa hii inaitwa nini?
Relationship.
Ndoa, ndoa.
Kwa ndoa. Kwa ndoa umekaa kwa muda mgani?
Tumekaa miaka 2 na yeye.
Oh, miaka 2 na yeye. So Baba Mwangi, unapenda bibi yako?
Ah, sana. Mimi na yeye nikaa ulimi na mate.
Yeah.
Na kwa nini ulikuwa unakataa na simu yako?
Na ulikuwa
Utakangi niguza hii simu yako.
Ehe.
Na unasema hapa unanipenda.
Ah, unajua hadi simu inaweza kuwa na ngoti. Nataka ni nataka hadi simu.
Hata mmefanya vizuri sana kukuja.
Ehe. So Baba Mwangi, naomba niangalie nione kama wewe uko na mpango wa kando, kama huyu ako na mpango wa kando.
Kando hiyo simu.
So tumeanza na
Unaona hadi ameweka nini?
iko na password. Tuangalie yako, wewe hauna.
Mi sina.
Nikuslide tu. Hata
Eh, hata yeye hata
ha?
Yangu ni password ya watoto.
Eh, lakini bado iko nayo.
Angalia. Hii yake ni sana.
So mnaandikianaga message ama mnatumia WhatsApp?
mimi na yeye ama
Tunaandikiananga message.
Mm. Eh, message sana.
message.
So message. We, huyu hata hana anything. Eh. Oh, ndio hii. So huyu hana nini? Huyu hana nini? Naona kuna Safaricom, M-Pesa, Safaricom 2836 NBK, NEC, Teacher Eliza na Equity.
Mi ni mtrue kwake.
Haunanga nini?
Sinanga hizo.
Ehe.
Eh.
Na WhatsApp, na ninaona uko na WhatsApp, utumiaji WhatsApp?
Situmiangi. Sinanga bado.
Unaga bados.
Eh.
Lakini inakaa tricky sana. Okay, huwa okay, wewe utumiangi WhatsApp.
Eh.
Unatumianga tu message.
Eh.
So tunaweza juaje kama wewe uko na mzee mwingine pahali?
Sina juu hadi yeye anaonanga sikuangi busy sana na simu.
Au ukuangi busy?
Eh.
So kwani unafanya kazi gani hii haukuangi busy sana?
Mimi. Yaani sinanga shughuli sana na simu.
Taki tujue biashara, wewe ni simu tu unanga simu.
Na sinanga shughuli sana na simu.
Ehe.
Eh.
So aha, so tunaweza angalia simu ya baba. Hii yako haina mambo.
Eh.
Angalia, angalia.
Ehe. Baba wewe nimekupata hapa hivi kwa car wash. Unafanya kazi hapa?
Ah, mimi hudunga hiyo car wash, mimi nikawosha.
Eh, wewe nikaosha. So before niende utanioshea yangu.
Kabisa.
Aha.
Kabisa buda.
Lazima uoshe.
Kabisa.
Exactly. So kazi inakupeleka aje?
Kazi inanipeleka hivi hivi lakini kwa tu BA.
Oh, iko tu sawa. So haulalamiki sana. Bibi yako ako sawa?
Ah, bibi.
Ehe.
Eh.
Mnalea watoto?
Eh, watoto tuko nao wawili.
Oh, wawili. Wow. Wa kwanza nasikia anaitwa Mwangi.
Mwangi, Mwangito, Mwangito.
Huyo mwingine? Eh? Mwangito.
Mwangi, Mwangi, Mwangito.
Oh, Mwangito. Sawa sawa, naona yako iko na password. Bwana yako ako sawa kabisa?
Hiyo haiko sawa.
Eh, mbona?
Kuna venye siku hizi anashinda kwa simu.
Eh.
Eh.
Lakini unaona yeye anafanya kazi ya tena kazi
Yaani kushinda kwa simu ni vibaya.
Eh.
yake ya car wash. Unajua like so watu wengi wanampigia simu.
Ni watu wa gani hao wanaoshanga gari usiku wa manane?
Eh. Ufanya kazi hadi mimi nini na online naoshanga watu online hadi.
Eh? Ai, hakuna. Hakuna.
Eh.
Eh.
So aha. Hapa naona message za kwanza zimeandikwa wife, wife, wife ni wewe.
Eh.
Ehe, so hizi zingine ingine naona Safaricom, Okoa Jahazi. Naona mzee mpaka na Okoa Jahazi.
Ndio nikimpigia bana ni mapenzi.
Hakuna.
Kuna mwingine anaitwa BK.
Eh.
BK ni I tried calling you.
Eh.
So kuna ingine Airtel, Safaricom, Airtel, Safaricom. Huyu hana lakini brother unatumiaga WhatsApp?
Eh, hapana mimi situmiagi WhatsApp.
Utumiangi WhatsApp?
Eh.
Ya bibi yako nimeona hata hajaregister, hebu nione kama umeregister.
Angalia, angalia.
Lakini ya baba anaona mpaka iko na TikTok.
Ah, eh.
Ndio, TikTok lazima.
Huyu baba kuna venye
Eh.
TikTok.
anatupeleka hivi hivi.
Eh. Baba si unasema utumiangi WhatsApp lakini naona uko na ehe.
Ah, nimefungua juzi.
Lakini sinaona uko umeandikia kuna mmoja anaitwa Lizi.
Eh.
Lizi. Acha tutaona ni aje wanaambianaga na Lizi. Kuna mwingine hapa anaitwa Lucy. Kuna Lizi na kuna Lucy. Haya, kuna huyu mwingine anaitwa Ann. Kuna Ann. Haya.
Bado hao ni customer wa gari.
Eh, hao ni customer. Tumepatana nao juzi buda.
Ehe.
Okay.
So hii simu nikaa ina hang. So kuna Ann na kuna Lucy na Lizi. Lizi, sijui kama ni Lizi umemsave hivyo. Aha. So kwa Lizi mnaambiaje? Hai, haya ulilala tena. Eh, ndo naona. Haya. So alikuwa anakuuliza kama we unauliza Lizi kama umelala ama alilala.
Eh, huyo ni customer. Bado huyo ni customer.
Eh, ni customer. Sasa unajua alikuwa ananiuliza kama nimelala nikuje nioshe ka gari.
Hakuna, hakuna.
Haya, so unaona hapa amemwambia hai, ulilala tena, na yeye akamwambia eh, ndo naamka. So the following morning akamwambia ndo naamka, na yeye ukamwambia saa ni okay. Oh, yeye ndiye tu amesema sasa nikiamka mapema niende wapi? Okay, na yeye okay, jamaa hakuandika message, lakini hapa kwa status naona ni kama huyo dem aliandika status, na yeye ukamuuliza huyu ni nani, na yeye Lizi akaandika ni my boyfriend. Eh?
Na wewe ukamuuliza hakuna wa usiku.
Customer, customer bana.
Customer, ni customer,
Hakuna wa usiku.
Customer.
Unajua hapa umemuuliza okay, huyu ni nani? Akakwambia huyu ni boyfriend yake. Huyo saa msichana ndo amemwambia. Alafu hapa akamuuliza hakuna wa usiku. So unauliza kama hana mtu mwingine wa usiku.
Wa usiku.
Kwani unataka kukua mtu wa usiku?
Yaani na unasema hapa unanipenda. Na unauliza mabibi za wenyewe kama wako na wa usiku.
Ah, lazima sasa unajua mi kwa nimekutambua bana. Mi kwa nimekutambua hapana, mi kwa nimekutambua.
Hakuna. Endelea, endelea.
Lakini unauliza kama kuna mtu wa usiku. Kwani unataka kukua wa usiku?
Endelea, Endelea.
Bana hiyo.
Msichana akasema hehe, hapana. Na yeye na
Na buda unauguza, si mtu anaruka zingine hadi rada ni
Hapana, endelea. Hii simu yake
okay.
gani?
siiguzangi.
Hivi ndo tunafanyanga.
Oh.
Tunafanyanga hivyo.
Hata unacheza chini si hadi wewe ni mbuda bana.
Hapana, endelea, endelea.
Sa unaona bibi yako hana message kama hiyo. So lazima tufanye hizi.
Hadi si mimi ni mwanabiashara, mbona sina?
So ukamwambia oh, hapana. Okay. Hapa sijui ni aje umesema hello, I'm really sorry for yesterday.
Una apologize nini?
Haya, mkakaa tena kuna hii.
Kuosha gari vibaya.
Oh, huyu ni customer wako. So tena hapa umemwambia hello, no worries.
Customer mpaka wa usiku.
Haya. Then ukasema hope you are fine. Unajua mpaka kuandika Kiingereza.
Kinga mi hujua kidogo.
Ehe. I'm good, no complaint. Haya, so that's good to hear. So huyo ni Lizzy. Lizzy hawana mambo mingi. Tukuja kwa huyu demu anaitwa Lucy.
Si unaniulizanga nimelala aje?
Ehe, akuulizangi.
Aniulizangi, unaniulizanga?
Ehe. Lakini si mnalalanga pamoja.
Na hajawahi niuliza, na hapa anauliza customer.
Si wala pamoja.
Ehe. So kuna huyu mwingine anaitwa Lucy. Lucy umemwambia hi, na yeye ukamwambia haya tuko okay, na yeye akakuambia tuko Ngong sasa. Haya, na yeye ukamuuliza Ngong kuko aje? Haya, na yeye akakuambia ni boring town. Na yeye ukamwambia bora janta. So huyu ni Lucy. Lucy ni wa wapi?
Hadi Ruse ni customer.
Huyu ni wa ako Ngong. Huyu ni customer.
Hadi Ruse ni customer.
Sasa unajua naendanga ni inaitango aje?
So, wakati unaniambianga umeenda na huko,
Ni delivery bado ya kuosha, delivery ya kuosha bado. Sasa mi najipeleka sasa ki delivery. Naenda kuosha huko ndani.
hapana, mbona huo unanidanganya? Ruse ni nani?
Ai, ai.
Okay, acha tujue ukweli. Unaona sasa huyu ako Ngong. Okay, just boring. Aha, okay, ukamwambia bora janta ya. Haya, watu sana na yeye
Kazi yako ni kusalimia wanawake. Mi unanisalimianga?
Lazima nikugotee.
akamwambia watu wako Ngong na hawawezi sema. So ukamwambia I miss you.
Huyu ni customer, unamumiss?
Unacheki hiyo gari yake inakuwaga na mafiti nini viti. Sasa hiyo meso nili mistake sana nikasema I miss you.
Hakuna, hakuna. Hakuna. Mi unanidanganya, endelea.
Ah, sasa
Haya, na yeye akakuambia I miss you too, but kama unaweza okay,
Hadi yeye ni confusion.
ai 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 ya.
but kama unaweza kuja hivi usikose kunishow.
Kwa hivyo unaendanga?
Si ndio nimekwambia najipeleka ki delivery.
Ile siku ulinidanganya umepeleka mizigo, ulienda huko.
Bana.
Mizigo ni wewe.
Haya, na huyu akamwambia welcome baby.
Ai.
Namuita baby. Ukamwambia unaenda.
Customer babe. Huyu ni customer babe.
Sasa unacheki.
Acha kukuna kichwa, niambie Baba Mwangi. Yaani mimi nateseka na watoto, wewe unashughulika na wamama.
Hapana, sio wa mama.
Haya, huyu msichana akamuuliza when, sijui kama ni msichana ama ni mama, maybe atuambie ni msichana ama ni mama.
Lucy ni msichana ama ni mama?
Huyo ni kasichana kengine hapo.
Hadi sio mama, ni kasichana.
Ni kasichana kama mama lakini
Kasichana kama mama. Ehe. So akamuuliza utakuja lini? Cause most of the time, okay, huyu akamwambia cause most of the time labda nikuje, cause most of the time nakuaga job, labda nikuje weekend ama siku yenye niko free.
Kasichana kama mama babe. Ndio maana unasemanga weekend umeenda kuona best yako.
Acha ni
Best yako ni huyu.
hapana.
Sawa, na yeye akakuambia sawa bebe.
Ni huyu.
Cheki tulia.
Ni huyu.
So sawa bebe, so anakuita bebe.
Mi ushawahi niita hivyo, unaniitanga Mama Mwangi, Mama Njeri.
Baby, unacheki. Aya, sasa unajua baby ni venye yani alibambo na venye naosha hiyo gari.
Hakuna sasa, acha kuniita baby. Hakuna customer unamuita babe.
Sasa alibambo na venye
So mambo okay, hapa ni naona ni Thursday. Mambo poa, umenyamaza sana.
Ndio maana Saturday ulitoka home mapema hivyo.
Si sana. Ulisema aje?
tulia. Sasa umeanza
Okay.
Hakuna,
Cheki
kuuguza venye
siwezi.
akamwambia come kesho jioni. So alikuambia kesho jioni.
Anakuitia gari kwake.
Anakuitia gari kwake?
Si hadi kila mtu anakuwaga na magari kwake.
Hakuna, hakuna wewe, hakuna.
Uliza
Okay, na wewe ukamwambia ndo nimepanda matatu, so ni the following day ukapanda gari.
Ndio maana Sunday
Sawa, na yeye akamwambia
bana.
ulikuwa na haraka hivyo.
sawa, nipate hapa kwa car wash. So huko kuna car wash ulienda tena. So ulienda aje huko?
Sasa unajua lazima tulia bana buda.
Yaani Baba Mwangi, mimi nateseka na watoto, wewe uko hapa.
Buda sasa hizi ni maneno gani umeleta bana buda sasa.
Hakuna, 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 situli, hakuna, hakuna,
Sasa cheki tulia. Cheki mpoa wangu tulia bana sasa wewe.
Haya, so okay,
hakuna. Endelea.
Cheki kanyagia zingine buda.
nimefika.
Sasa ni nini buda?
Brother. Si unajua mimi si mimi nimeandika, ni wewe ulieta.
Gonga, hakuna watu wa kuosha gari. Hakuna.
Kunao lakini
Mbona hukuitwa? Swali yangu ni je, mbona hukuitwa na John ukaitwa na Rusi?
mi Lucy unajua anakuwaga na magari mingi.
Hakuna.
Sasa unajua wao ni huko
Sasa for example, mimi wacha niitwe na huyo John ama Kiarie. Tutaanza maneno hapo.
hiyo na hapo.
Wewe umeizwa na Rusi na ukaenda. Ukaniacha kwanza bila pesa ya sapa. Ati ni fair.
Sasa hapa ndio si nilikuwa kusaka hiyo. Si ndio nilikuwa kusaka.
Kwa Rusi, ulikuwa kusaka kwa Rusi.
Si ndio nikimwoshea gari hapo anilipe.
Ulikuwa unasaka usiku mzima.
Ai, 24, si ndio hiyo 24 hour 7 economy.
Juu ulikuja Sunday asubuhi. Ulikuwa unasaka usiku mzima.
So Sunday hakulala.
Sunday ya kulala.
So ulilala kwa Lucy.
Si ndio hii 24 hours economy.
Ukisaka
Sasa ndio nilikuwa nadai
Ulilala kwa Lucy.
acha kuchachia. Sasa unaona kusema acha kuchochea, si kulala, ni kulala
Si ni wewe umesema.
hakuna.
nikifanya kazi.
Ehe.
Na Sunday ukikuja huku na kitu.
Okay, siku hii ingine this is Monday. Monday anakuambia hello. Hii ni Sunday. Hello, hello. Okay, umeshinda aje? Niko poa. Usingizi tu. Hiyo ni demu amekuambia. Ukamwambia hehe bona.
Na nikuulize, unakuanga tu na customer mmoja huyu Ruse.
Na yeye akakuambia unajua chenye ulifanya.
Huyu Ruse unakuanga tu na customer mmoja kwa hiyo kawoshi yote.
So Lucy amesema okay, Lucy amemwambia anajua chenye alifanya, that's why anasikia kulala. Nini ulifanya?
Huyo customer ulimuosha gari na ukamuosha. Yaani mimi unaniacha na watoto nateseka, we unaenda kwa Rusi kuosha gari na kumuosha.
Hapana, si hivyo. Basi hapana, hapana.
Ah, ukweli huwezi niambia.
Kwanza hapo pa kuosha chana hapo mimi si hapana.
Hauwezi, nini hiyo ulimfanyia? Hiyo inatuma hadi akuandikie.
Hapana, hiyo
Anasikia usingizi. Okay, na yeye anasema ati chenye ulifanya haya, anakuambia nilikuwa nimemiss.
Sikia nini hiyo ilikuwa inamisiwa?
hakuna, maybe alikuwa ame mistake akaandika misi zake.
Nini hiyo? Hakuna, hakuna. Endelea.
Haya, na wewe ukasema mimi pia. Na yeye akakwambia boyfriend wangu hukua tu hivyo.
Ndio maana huku niguza hiyo Sunday, ndio maana, ndio maana.
Ah, tulia, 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 hapana. Tulia, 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 tulia.
Ndio maana.
Wewe buda si ulisema unasimama katikati, si usimame.
Hakuna. Yaani Baba Mwangi, mimi unaniacha na watoto nateseka. Wewe unaenda kwa harusi ati umeenda kuosha gari.
Ai.
Unaenda usiku mzima, unakuja Sunday saa 5, hauna kitu, watoto wamelala njaa.
Lazima najua hii, lazima tupige hii shughuli. Si unajua hii ni Nairobi bana.
Sasa hii ni maisha.
Hii ni Nairobi bana, lazima tupige mashughuli mingi.
Hii ni maisha tunaishi na wewe. Hii ni maisha.
Mashughuli mingi lazima tu.
Mashughuli gani hazisaidii?
Acha hizo bana.
Watoto
So ni kama ulienda.
Eh,
ulienda?
hapana, sikuenda,
Si yeye mwenyewe amesema alienda. Si mtu amesema alienda. Mimi unaniacha nateseka na watoto, we unaenda.
acha tulia, usianze kuchemuka, tulia.
Hakuna, hakuna, mi hakuna kitu natulia. Rusi, kwani Rusi customer mmoja tu akawash.
Ah, yeah, tulia hadi Yaani buda hadi wewe mesi zingine uache
Si unajua ni wewe mumeandikiana.
Amemalizia hapo.
Wanaendelea sawa, si unaona hapa amemwambia boyfriend wangu hukuwa tu hivyo.
Yaani
Siku mingi hufeel lonely. So ni yeye anakuambia, lakini anakuambia but saa hii ako sawa, niko sawa.
hadi boyfriend anamuoshanga gari. Ikakuwa we umeisugua vizuri.
Ah, hapana.
Yaani Baba Mwangi, hii ni maisha.
Na mnaambiana tupatane next weekend.
Hapana.
Sikia, mimi weekend uniache na watoto wakiwa njaa, wewe umeenda kwa harusi, ati umeenda kuosha gari. Hii si maisha.
Hapana, lazima tupige shughuli.
Hii sio maisha.
Na shughuli lazima tupige.
Na hakuna shughuli hapo.
Usishike nare. Kama unashika nare, usishike nare.
Hakuna shughuli hapo, hakuna. Hakuna shughuli Baba Ruse, hakuna.
Hapana, usishike nare. Tulia kwanza.
Hakuna, hakuna.
Usishike nare.
Kwani kwa hiyo car wash customer ni huyo Rusi tu.
Na yeye akakuambia wewe ndo yeye akasema, wewe ukamwambia yeye ndiye atakam.
Maana hakuna Jane ama John.
Na yeye akakuambia sawa nitakuja.
Ai.
Akuja kwa nani?
Ah,
Hadi unamwambia akuje kwetu.
hapana, sasa umeanza gani?
Unamwambia akuje kwetu.
Si utulie.
Nyumba tunaishi na wewe akuje, nyumba ya juu inalipwa na
Na ukamwambia Friday jioni.
Sasa msee wa Ngonga yenyewe anaweza kuja kwa kaa hii.
nani? Wewe ulikuwa unamwambia akuje wapi?
So Friday jioni anakuja.
Eh, ulikuwa unamwambia akuje wapi?
Ai, si maybe place ingine lakini si huku mtaa bana.
Lakini alikuwa akuje. Si wewe mwenyewe ndio unasema alikuwa akuje place ingine lakini sio kwako.
Ya, ukamwambia
Hapana.
okay, na wewe ukamwambia sawa.
Na hapo umemwandikia akuje kwako.
Hmm?
Eh.
Ukamwambia haki na vile nilisikia poa.
Sikia, oh, ndio maana hiyo usiku huku niguza.
Ah, sasa buda unaharibu bana.
Ah ah, si
Ndio maana hiyo usiku
Ah, unaharibu
unaharibu.
huku niguza.
bana. Ah, tulia bana, tulia.
Ndio maana siwezi tulia, Baba
Enyewe umesema hivyo.
Tulia, hapana.
Mwangi. Si wewe ndio umeandika hivyo hapa.
Ai.
Mimi unaniacha nateseka na watoto.
Sasa hizi ni gani wewe?
Hawachi chakula, hakuna, msiondoe kamera watu wasikie venye huu mzee ako. Aachi chakula, watoto wanateseka, anaenda kwa Rusi. Akikuja ni kushinda amelala.
Najua sherehe inatumaliza Nairobi. Sherehe inatumaliza Nairobi bana.
Sherehe si ufanye na bibi yako.
Shika hii. Ah, acha hii.
Mimi hadi huko kwako sitarudi. Nimeenda.
Hapana, usiende bana. Ah, acha hizo bana.
Nimeenda. Buya na wako wakudiga.
Sasa wewe. Cheki.
Hakuna, sitaki kusikia.
Cheki wewe. Unacheki bana, cheki kamu, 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 cheki cheki.
Rudi kwa huyo mzee. Rudi kwa huyo mzee.
Ah, acha hizo.
Umbwa hii, rudi kwa huyo mzee.
Cheki, acha hizo bana.
Hakuna, enda